Chukua vitabu ni bure hapa, chukueni vitabu abiria wote wanaotoka Nyegezi.
Pengine yaweza kuwa ni jambo lisilokuwa la kawaida kwa mpiga debe huyu kuamua kushiriki katika kampeni ya ugawaji wa vitabu ya TMI jijini Mwanza. Kampeni maalum ya kanisa ya kugawa vitabu ilifanyika mapema siku ya Jumapili, ikiwa ni mpango ulioenda sambamba na kuanza kwa mahubiri ya ushirikishwaji wa muumini, kwa lugha ya Kimombo Total Member Involvement TMI. Kampeni hii ilifanyika katika jiji la Mwanza na kushirikisha wadau mbalimbali katika makanisa yanayounda jiji la Mwanza. Kwa mujibu wa mratibu wa mpango huu wa TMI, Huduma Binafsi South Nyanza Conference, Mchungaji Mark Barnabas, zaidi ya nakala 3200 zimegawiwa kwa watu mbalimbali, huku maeneo ya mikusanyiko yakipewa kipaumbele katika kampeni hii maalum. Akizungumza katika mojawapo ya maeneo yaliyolengwa, mratibu wa mpango huu anaeleza juu ya mpango huu wa kanisa.
Mimi naitwa Mchungaji Marco Barnabas, mkurugenzi wa idara huduma binafsi katika South Nyanza Conference na pia ndiye mratibu wa mahubiri ya TMI. Kuamua kuja kugawa vitabu katika mabasi au katika stendi ya mabasi ni kwa sababu stendi ya mabasi inakusanya watu kutoka kila kona. Kwa mfano katika jiji la Mwanza hapa inawezekana watu wengine wametoka Ilemela, wengine wametoka Kirumba, wengine wametoka sehemu mbalimbali, sehemu inayozunguka stendi hii. Kwa hiyo hapa tunawapata watu kwa wakati mfupi na kwa mara moja kutoka sehemu mbalimbali, tofauti na kwamba tungewafuata hapa Buzuruga, ina maana tungegawa tu hapa watu raia tu wa Buzuruga, lakini hapa kugawa stendi inaonyesha kwamba tunatumia muda mfupi na kwa wakati mfupi, lakini ujumbe huu utakuwa umesambaa sehemu kubwa.
Mimi naitwa Pastor Onesimo Daniel, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji katika conference yetu ya South Nyanza. Niko hapa katika eneo la stendi ya Nyegezi tukiitikia ule wito wa kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni la kusambaza vitabu vya Pendo Lisilo Kifani. Hili hitaji la kanisa naona kwamba limefanikiwa sana kwa sababu watu wamechukua vitabu na nimekutana navyo katika safari, wanavyo, wanashangilia, wanamshukuru Mungu kwa sababu ya programu hii. Na baadhi yao wameamua kwamba hili zoezi lisiishie leo, liendelee hata mara kwa mara likitokea, linaleta hadhi katika kanisa la Mungu. Na katika TMI hii imezindua vizuri kwa sababu imeanza na mkakati wa usambazaji wa vitabu, na jina la Bwana litukuzwe sana katika hali ya namna hii. Washiriki wa Nyegezi na katika mji wote mzima wanaendelea vizuri, vituo vya Nyegezi pamoja na Kamanga pamoja na Buzuruga, washiriki wote wa jiji la Mwanza wameingia saa 11. Vijana wa AY wameonekana katika vituo hivi vitatu waifanya kazi ya Bwana ya usambaza vitabu. Kwa kweli jina la Bwana litukuzwe, tunashangilia na tunaombea tu watazamaji na wale walio vitabu hivyo wavisome, vina ujumbe ndani yake, ujumbe unaookoa, ujumbe wa siku za mwisho. Asanteni sana, Bwana awabariki sana.
Changamoto ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia kunalifanya sasa jamii kuishi maisha ambayo usomaji wa vitabu si jambo la msingi. Na je, nini mtazamo wa kanisa katika hili?
Kitabu ni nakala isiyobadilika na kitabu ni nakala isiyoharibika. Kama kikitunzwa ni tofauti na mitandao ya jamii. Mitandao ya jamii mtu anaweza akaishiwa chaji, mtu anaweza akaibiwa simu, akapoteza kila kitu. Lakini kitabu kikiwa katika nyumba yake hakipotei, bado kitabaki ni mali ya kumsaidia katika maisha ya wokovu wa familia yake.
Huku wakiwa na shauku kwa washiriki wa kampeni hii, walikuwa na haya ya kusema juu ya kile wanachokiona.
Mimi naitwa Mashaka Nghabi. Nimefurahi kufika asubuhi ya leo katika stendi ya mabasi kwa ajili ya kugawa vitabu. Lengo kubwa ni kuhitaji watu waweze kumjua Mungu. Kwa hiyo sikuwa na raha kukaa na vitabu, nilitaka kushiriki na watu wengine ili waweze kujua hasa nini maana ya ukweli wa Mungu katika maisha yao na waweze kumfahamu Mungu.
Mimi naitwa Kisula Loyani Ng'wang'wa, ni mshiriki wa kanisa la Nyegezi, na kama kanisa tumekuja ili kuja kuwapa ujumbe wa vitabu. Kumbuka sasa kipindi hiki ni kipindi cha siku za mwisho, na kanisa limejiandaa kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo, na hivyo kanisa linatambua Uwepo wa watu katika eneo hili la stendi ambapo wako katika shughuli zao za safari, na hivyo tumeona kama kanisa kuja kuwaletea ujumbe wa vitabu, na tumefurahi na watu wamefurahi kupokea ujumbe wetu wa asubuhi ya leo.
Basi ninaitwa Mchungaji Kuba Mayalu, mchungaji wa mtaa wa Buzuruga, ambaye pia nimekuwa ni msimamizi katika kituo hiki cha stendi ya mabasi Buzuruga kwa ajili ya kazi ya kugawa vitabu vya Pendo Lisilo Kifani. Kwa kweli zoezi hili limekuwa ni zoezi la pekee, vijana wamejitoa na watu wameitikia ujumbe wa Mungu kwa upendo na kwa furaha, na hata wale ambao walikuwa wakikosa neno hili wanatamani kupata. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwa hakika watu wana njaa na kiu ya neno la Mungu. Mungu anawatumia watoto wake vijana kwa ajili ya kazi ya pekee, na ninaamini ya kwamba Bwana kwa vitabu hivi ataleta roho nyingi ndani ya kanisa.
Baadhi ya wanufaika wa mpango huu walikuwa na mtazamo huu juu ya kampeni hii ambayo kwa namna moja wamelipongeza kanisa.
Kwa jina naitwa Yusufu Mtoni. Kwanza nashukuru sana kupokea kitabu hiki kama neno la Mungu. Kitabu hiki kinaweza kuwabadilisha jamii yetu yoyote ya Kitanzania na jamii inayotuzunguka hapa. Naomba watu wote wavipokee vitabu hivi na wavisome ili waweze kujua kilichomo ndani ya kitabu hiki. Hichi ni kitabu cha unabii wa Ellen G. White. Kina mafundisho mazuri ya kubadilisha watu kutoka katika njia ya uovu kwenda katika njia ya Mungu. Mungu anatupenda, tupokee vitabu hivi na tuvisome. Ni vitabu vizuri vyenye mafundisho mazuri, vyenye kutoa unabii kwa ajili ya ujio wa Yesu kwa mara ya pili. Asante sana.
Jina naitwa Renatus William, ni muumini wa dini ya Kristo, lakini dhehebu nalo abudu ni Roman Catholic. Nimefurahi kupata hii, tuseme hii ni zawadi ya kitabu cha neno la Mungu. Kitabu hiki nitakisoma, na si kwamba kweli unalolisema kwamba kwa sasa hivi kwa vijana wa sasa hivi walio wengi wanatumia sana muda mwingi kwenye simu hizi smartphone zilizotokea, hizi smartphone hizi, lakini neno la Mungu kwenye upande wa neno la Mungu kwa kweli watu tumejisahau sana. Hivyo basi mimi nafurahi tu kwa kupata hiki kitabu.
Naitwa Mgaya Mwita. Nafanya biashara ndogo ndogo ya samaki kwa sababu tunahitaji mahitaji madogo madogo ya watoto kusoma na kuishi. Utakuta kuna mtu anafanya jambo akielewa kwamba yuko sahihi, lakini kumbe anakosea kwa Mwenyezi Mungu. Hata kusoma hiki kitabu unaweza kukuta lile jambo anafanya anaona yuko sahihi, kumbe amekosea. Akisoma humu kinaweza kumrekebisha akarudi kwenye maadili mazuri, kwa sababu kwa fulani hiki kitabu mara akuta kile kitabu kamkanya kwamba hilo jambo anafanya ni dhambi. Akija bila kusoma anaona yuko sahihi, lakini akisoma humu kitabu ajirekebisha kwa fulani hiki kitabu kwamba kumbe hapa anamkosea Mwenyezi Mungu, ili andiko la Mungu limekataa nisifanye hivi. Kwa hiyo lazima atakuwa na maadili mazuri, maana amesoma hiki kitabu kimemkanya ile neno. Lakini bila kusoma anaweza kuwa anafanya anaona yuko sawa, lakini kumbe ni dhambi. Lakini akisoma kikamwambia hivyo ni dhambi, atajirekebisha, atakuwa na maadili mazuri.
Naitwa Jumanne Abdalla, nafanya kazi hapa eneo la Nyegezi stendi, na nafurahi sana kwa sababu nimepewa hichi kitabu kizuri, nitakuwa nasoma ili niweze kupata upeo zaidi ya kujua Mwenyezi Mungu. Alafu pia vile vile nashauri watu ambao hawajapata hivi vitabu waweze kupewa wasome ili wapate mwanga wa kumjua neno la Mungu.
Naitwa Obote Kuizizile Makata Bisanana Mbusi Maramura Mnyankole. Pema zaidi, kwa sababu sasa dunia na ulimwengu kama maandiko yanavyosema iko mbali sana, maadili yameporomoka, na kuna watu wanataka vile vile kujengwa katika misingi ya neno la Mungu, Na bila hivyo hatutafika. Hata unaona hawa viongozi wanaowekwa madarakani au wanaotuongoza, kwa kukosa maadili na mmomonyoko wa maadili tumefikia hapo leo tulipo. Kwa hiyo ni swala jema sana, na washukuru na waunga mkono na waombeeni kwamba muendelee na kuwa na moyo wa namna hiyo, lakini muongeze bidii zaidi.
Makundi kama haya ya vijana waimbaji hayakukosa kufikisha sanaa kwa njia pia ya nyimbo za kwaya.
Yaloandaliwa na Yesu Mwokozi kwa washindi wa dhambi.
Akawa Akihitimisha zoezi hili katika kivuko cha pantoni cha Kamanga, Mchungaji Marco Barnabas anaelezea juu ya mpango huu ulivyofanikiwa.
Ndugu Brengera, zoezi limefanikiwa sana kwa neema ya Mungu. Tumeuona mkono wa Mungu asubuhi ya leo, na nimegundua kwamba vitabu hivi kumbe vinahitajika sana. Kama kila mshiriki angeshiriki kikamilifu kama moto wetu unavyosema wa TMI, Mungu angeinuliwa sana. Ujumbe wangu ni kwamba ninawaomba na kuwasihi kwa neema ya Yesu Waadventista wa Sabato wenzangu mahali popote katika mahubiri haya ya TMI waongeze juhudi na bidii kuvichukua vitabu hivi kutoka kwa wadhamini ili tuvipeleke mahali panapohusika, tuwagawie watu wasome neno la Mungu. Barikiwe.